Muda wetu mwingi pia kumkumbuka Mungu, kwa sababu yeye ndiye katika mikono yake anayejua muda wetu na saa yetu ni lini.
Umchukue yeye tu anaongea na miti, lazima onyeshe hadhara anayoihutubia ili iwe.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Igima, mimi niseme kwa haraka mambo matatu, kwamba msiba huu wa ndugu yetu Simoni iwe ni ibada inaelekeza katika mambo matatu. Kwanza ni ibada ya majonzi, na ndio maana kuna vilio. Pili ni ibada ya matengenezo, ya kwamba sisi tuliobaki tujisahihishe matendo yetu. Lakini pia ni ibada ya matumaini, kwa sababu na Bwana Yesu alitufundisha kwamba mimi ni ufufuo na uzima, yeyote atakayeniamini atakapokufa hatakufa, ataishi. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Igima, ninachoweza kuwasihi mimi kama mkuu wenu wa kituo ni kwamba tuendelee kutembea katika tumaini, kuwa wakati wowote tunakumbuka kwamba ipo siku tutaondoka. Kwa hiyo ni lazima tujinyenyekeze kwa Mwenyezi Mungu. Tukijinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, amani, utulivu utapatikana katika eneo letu la Igima. Hata haya aliyoyazungumza mwenyekiti, kama tutajinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, ulinzi na usalama kwenye kata yetu na kwenye maeneo yetu utakuwa ni wa uhakika, kwa maana hata polisi angekesha, kama Mungu hakuulinda mji, anakesha bure. Kwa hiyo watu wangu wa Igima,